Pili, tunaendelea na somo letu, na namba 1 tunasema kwamba jaribu kupepesa macho mara kwa mara. Hii tabia ni nzuri na inaweza kukusaidia kusafisha macho yako vizuri sana. Unaweza ukafanya jaribio hili kila siku angalau kwa dakika 5, huo unapepesa macho. Na namba 2 tunasema kwamba huwe makini sana na mwanga wa simu au mwanga wa vitu mbalimbali. Mfano, unapotumia mwanga wa simu mkali kwa muda mrefu huharibu sana macho kwa kiasi kikubwa sana. Jaribu kupunguza mwanga wa simu kama hizi smartphones ambazo tunazitumia. Kwa hivyo unapunguza, inakuwa ya wastani. Hii inaweza kukusaidia sana. Na epukana na matumizi ya simu hasa wakati wa usiku kupita kiasi sana. Hii unaweza kupelekea matatizo kwenye macho na baadaye ikakupelekea tatizo la kutoona vizuri. Lakini namba 3 tunasema kwamba ni vizuri ukapata usingizi wa kutosha. Mara nyingi unapopata usingizi wa kutosha husaidia sana retina kujisafisha yenyewe dhidi ya sumu ambazo zimepatikana mchana kutwa au sumu ambazo zinakunyemelea kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo retina hujisafisha yenyewe, na ndio maana Mungu ni wa ajabu sana. Unapolala usiku, asubuhi ukiamka utakuta uchafu au matongotongo fulani. Ni kwa sababu macho hujisafisha wakati wa usiku, na ndio maana tunasema kwamba pata usingizi wa kutosha usiku. Na usingizi wa kutosha kwa afya yako tunasema at least masaa 8 kwa siku inafaa zaidi. Usipopata usingizi wa kutosha, mara nyingi retina haitajisafisha yenyewe. Kwa mfano, mtu ukikesha au ukikaa muda mrefu bila kulala, mara nyingi unapoamka uweze ukakuta uchafu kwenye macho. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba macho haikupata muda wa kujisafisha yenyewe, yani retina haikupata muda wa kujisafisha yenyewe kwa sababu umetumia muda mchache sana kulala, hujatumia muda mrefu jinsi inavyotakiwa. Lakini namba 4 tunasema kwamba ni vizuri tuka apply vyakula vya antioxidant, yani vyakula vyenye viua sumu na vyakula vyenye phytochemicals kama lignans, isoflavones na vingine vingi ili kusaidia kusafisha macho. Unapotumia mboga za majani pamoja na matunda mbalimbali zenye anthocyanins husaidia kusafisha macho kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kuna vyakula vingine ambavyo pia huweza kusafisha macho na kufanya macho kuwa vizuri zaidi, mfano kama spinach. Spinach ni mboga ambayo ni nzuri sana kwa kusafisha macho na kuweka macho kuwa vizuri. Lakini pia kuna cabbage ni nzuri sana kwa macho. Zabibu inasafisha sana macho kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo tujaribu sana kutumia matunda, mboga za majani. Tukitumia kwa uwiano unaofaa, basi tutaepukana na tatizo la macho kutoona vizuri. Lakini pia tujaribu sana kunywa maji ya kutosha, fresh water. Mara nyingi tunapotumia maji mengi husaidia kusafisha macho na macho kukaa vizuri zaidi. Na namba 5 tunasema kwamba epukana na matumizi ya sigara, pombe, bangi na vitu vingine, kwa sababu hupelekea matatizo kwenye seli za macho na hivyo oxygen kutoweza kusambazwa vizuri kwenye macho, na kitakachotokea kwa baadaye ni vinyama kuota kwenye macho au kwenye jicho. Hivyo ni vizuri tukawa makini sana na matumizi ya hivyo vitu. Tunasema kwamba kwa mtu tu ambaye atapata harufu za sigara, kwa sababu kwenye harufu ya sigara kuna sumu inayoitwa cyanide. Mara nyingi sumu inapokuwa contact au inapogongana na jicho la binadamu hutengeneza matatizo makubwa sana. Tumia tiba ya maji, tunaita water therapy. Unapotumia tiba ya maji inaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa sana kuepukana na tatizo la macho au macho kutoona vizuri. Asubuhi ukiamka, unaweza ukachukua maji ukaweka kwenye beseni, maji safi na salama, na maanisha maji ambayo yamechemshwa at least yakapoa vizuri kabisa, alafu yakachujwa. Kwa hiyo utazamisha uso kwenye maji yale huku ukiacha wazi. Utaweka kama dakika 5, na baada ya dakika 5 utatoa uso wako kwenye yale maji. Utakaa tena baada ya dakika 5, alafu tena unarudi tena, utaenda hivyo mara 3. Itakusaidia sana. Fanya hivyo kila siku ndani ya wiki 3. Na tiba namba 2 tunasema kwamba kama una tatizo la macho, jaribu kukatakata slice za tango. Baada ya kukata slice za tango, bandika kwenye jicho juu ya ngozi, alafu unalala chali. Ukae kwa dakika 15 huku umelala chali. Kwa hiyo jaribu kufanya hivyo kwa siku mara 3 ndani ya siku 14, yaani sawasawa na wiki 2. Lakini tiba namba 3, tengeneza juice ifuatayo. Chukua zabibu gramu 250, chukua hembe moja kubwa, chukua carrot kama 4, chukua na juice ya spinach glass moja, Na pia chukua unga wa korosho kijiko kikubwa kimoja. Baada ya kuchukua hivyo vitu vyote, weka kwenye blender. Baada ya kublend au kusaga kwenye blender vizuri kabisa, toa alafu chuja juisi yako. Baada ya kuchuja juisi yako, ongezea ile juisi ya spinach ulioweka pembeni. Baada ya kuongeza, changanya vizuri, alafu tumia kinywaji hicho asubuhi glass moja, mchana glass moja, jioni glass moja. Tumia ndani ya siku 30. Tiba nyingine ambayo unaweza kutumia ili uweze kuepukana na tatizo la macho ni pamoja na kutumia almond, yani tundalozi, pamoja na walnut. Na tiba nyingine kwa ajili ya matatizo ya macho, kwa mfano kama macho hayaoni vizuri au ina infection au maambukizi fulani fulani ambayo inaonekana kwa nje, tafuta maua ya mti wa ukwaju, unaweza ukauchemsha vizuri, na baada ya kuchemsha ukachuja yale maji ukatumia kuoshea macho. Ni nzuri zaidi na itakusaidia. Lakini tiba nyingine pia unaweza ukachukua apple. Apple unaweza ukaiblend, baada ya kuiblend ukaichuja, baada ya kuichuja vizuri ukatumia maji yale kuoshea macho au kunawia uso wako, itakusaidia vizuri zaidi. Lakini upande wa kunawia uso unaweza ukafanya mara mbili kutwa, asubuhi na jioni, ndani ya siku 14. Na tiba nyingine unaweza ukachukua juisi ya ukwaju kama glass moja, alafu ukaja ukachukua na juisi ya apple glass moja, alafu ukachukua na juisi ya carrot glass moja, ukachanganya huu mchanganyiko vizuri, ukapata kama lita moja au nusu lita, huwe unatumia mara kwa mara kama maji yako ya kila siku. Kwa siku ya leo tulikuwa tunaangalia namna gani tunaweza tukapambana na magonjwa ya macho na vyakula gani ambavyo unaweza ukavitumia pamoja na dawa ili kuweka macho yako kuwa vizuri zaidi. Usisahau kusubscribe, lakini pia kucomment na kushare kwa watu wengine ili waweze kupata elimu hii. Asante na ubarikiwe sana.